Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu. Leo tuna kitu cha msingi sana ambacho lazima tukizingatie kwenye maisha ya mapenzi ili tusije tukaathirika hata siku moja. Maisha yako haijalishi ni mara ngapi umejiona kwamba umekuwa ni mhanga wa kuteswa, kuumizwa na umechanganyikiwa na mapenzi kuliko kawaida. Nataka nikwambie kwamba maisha ya mapenzi sio kitu cha kukimbilia, sio kitu cha kuhangaikia, sio kitu cha kutesa maisha yako kwa sababu ya mapenzi. Watu wengi ambao hawafanikiwi, watu wengi ambao hawafiki mbali, watu wengi ambao wamechanganyikiwa na maisha ni wale watu ambao walitanguliza mapenzi kama chakula, wametanguliza mapenzi kama breakfast, kama lunch, kama dinner. Mapenzi yape nafasi kwa wakati mwafaka, wakati muhimu na wakati fulani ambao sasa malengo yako yanaendelea, ndoto zako zinaendelea, hatima ya maisha yako inaendelea. Sisemi mchukie.